Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa hapa Vikunai jijini Dar es Salaam katika ardhi ya Kigamboni, na lengo letu ni lile lile kama vile tulivyokuja mwanzo na kuleta maombi kwenu, na alhamdulillah mumetusapoti kiasi kikubwa sana. Tumeweza kuimaliza nyumba kwa steji kubwa sana mpaka tumeweka mabati, lakini bado nyumba haijakamilika kiasi ya kwamba kumweka imamu ndani kuishi. Tunakuomba sana sana sana, tengeneza akhera yako ukiwa bado uko duniani. Jenga pepo yako ukiwa bado uko duniani, kwa sababu ndio muda huu wa kujenga pepo yako. Tunahitaji msaada kwa ajili ya kumaliza nyumba hii ya imamu. Na nyumba hii ya imamu sio kama iko kwenye kiwanja cha imamu, iko kwenye kiwanja cha msikiti, manake ni milki ya msikiti. Lakini atakayestirika hapa ni imamu ambaye atakuwa anaswalisha katika msikiti wetu ambao huu hapa. Tunaomba tupatie mchango wako kwa namba ambazo zinapita hapo chini. La, kama una uwezo wa kumaliza nyumba yote kwa pamoja, tunakukaribisha, piga simu ambazo zinaonekana hapo chini, nasi tunakupokea kwa moyo mkunjufu bila kuhitaji hata senti moja yako. Ukija ukituambia kwamba hii nyumba nipeni mimi na mafundi nitaleta na naimalizia katika kuijenga, kwetu sisi ni aula, kwa sababu tunachokihitaji si fedha, bali ni nyumba hii kumalizika. Hii nyumba kufika steji hii wallahi ni 10,000, 20, 30 ambazo tunachangishana katika group la WhatsApp. Sasa ikiwa atatokea mfadhili mwingine nje ya group au ndani ya group ambaye anasema nina uwezo wa kuimaliza nyumba yote au mimi changu kidogo hiki hapa, basi shime alaika, jitolee kwa hilo, unatengeneza akhira yako na si jengine. Na si ufahari wala sifa katika kutoa sadaka, lakini ni moyo uliokuwa umetakasika kwa yule ambaye ni mtoaji sadaka. Allah anasema kwamba chukua sadaka kwa watu, hakutaka tuombe sadaka kwa watu. Kwa hiyo tujitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunaimaliza nyumba hii, tuepukane na adha ya kumkodia imamu nyumba mbali sana na msikiti huu. Kama una mzazi wako ametangulia mbele ya haki, mumeo, mkeo, mwanao, swahiba wako, mtu ambaye unampenda, mtolee sadaka japo kidogo sana. Hii ndio sadakatun jaria. Jionee huruma na wewe utakapokuwa katika tumbo la ardhi. Toa sadaka ili hata utakapokuwa katika tumbo la ardhi uendelee kupata fadhila, uendelee kupata thawabu, uendelee kupata kheri zitakazofanyika katika msikiti huu na kumhifadhi imamu katika nyumba hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.